Lazima ujue kwamba unakwenda kucheza na timu ambayo inashikilia taji la ligi mara 27.
Marejeo rekebisha, bingwa Simba sasa hivi wa ligi. Weka sawa, bingwa bingwa wa sasa hivi tunazungumzia current, hatuzungumzii historia.
Unaijua historia vizuri? Ngoja. Mabingwa na mabingwa wa kihistoria.
Shehe, bingwa wa nchini Simba.
Simba ni bingwa.
Weka sawa kwanza.
Sikiliza basi.
Unajua rais anakusikia, rais wa nchi.
Sikiliza basi.
Bingwa wa Tanzania ujue ni Simba.
Sikiliza basi Haji. Haji, sikiliza basi.
Oh, haya endelea bwana.
Nimesema mwanzoni hapa kwamba unapopata nafasi ya kuzungumza lazima ujue unazungumza nini. Usizungumze zungumze tu brother, acha
Kama hivi bingwa wa Tanzania ni Yanga, sio?
bingwa wa kihistoria wa Tanzania.
Ah.
Hilo huwezi kuliondoa Haji, ni lazima ujue kwamba hapa unazungumza.
Hapa tumekuja kwenye historia, tumekuja kwenye jiografia.
Nisikilize vizuri.
Hapa tumekuja kwenye press mzee, weka maneno.
Ni press ndio, lakini huwezi kuondoa kwamba Yanga ni mabingwa wa kihistoria, huwezi kuondoa.
Sasa hapa tunafuata historia.
Sikiliza.
Hapa tuko makumbusho shehe, twende kwenye press.
Wambura amesema hapa. Sikilizeni vizuri jamani. Wambura amesema hapa kwamba baada ya dakika 90 za mechi ya tarehe 30 watu waondoke kwenda majumbani salama, si ndivyo? Lakini sisi tunasisitiza pia kwamba tuondoke kwenda majumbani salama na viti vya uwanja vibakie salama. Hilo ndio jambo muhimu.
Ana muhimu vile vile, wakati viti vinabaki salama na waamuzi wanajua TFF wapo na bodi wapo, wachezeshe kwa haki. Mpira unatakiwa uchezeshwe kwa haki. Hatuwachochei watu kufanya fujo, lakini haki ndio inayoamua.
Hakika hii ni mechi kubwa. Simba na Yanga, Azam Sports 2 pekee.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.